Ehe. Eh. Ifike mahala tuzungumze tu ule ukweli. Haya masuala ya uuni uuni yapungue. Unakuta yani asasa kwa wanawake, unakuta una mwanaume nyumbani alafu ukitulia hivi ukamuomba simu yake anakwambia "Ah, subiri nitoe password." Akati password unaijua vizuri tu. Mara ukimwomba tu simu mara moja anaanza visingizio, mara sijui kafanyaje, sijui kafanyaje, kaishikashika, kapekua pekua. Wae, usipate tabu kumjua mwanaume wako kwamba ni muuni au ana wanawake wengi. Huyo ni malaya. Yaani ukishaona mwanaume yupo hivyo, huyo ni malaya.
Yaani mume wangu bora nimekuona. Naona rafiki yangu nampigia afu simu apokee, mara simu yangu imezima, nataka niende naye kwenye kikoba. Nisaidie simu yako mara moja.
Simu.
Mm. Kwa hiyo nataka upekue nini?
Nataka nitolee password.
Kwani password mimi siijui?
Ah, sasa subiri.
Wewe si ulete password naijua.
Humu kuna kazi nilikuwa naifanya humu.
Kuna nini?
Kuna vitu subiri kwa kuna vitu vya nani vya bosi humu nilikuwa nafanya vifaa
Ulikuwa unafanya? Hebu leta mara moja. Kwani sinakuachia kwa vitu vyako wewe, mimi napekua huko.
vya majenereta humu, kulikuwa kuna vifaa vya majenereta vya bosi sasa.
Hebu leta hiyo simu.
Ah, subiri kwanza.
Wewe, ujue tutagombana wewe.
Mbona kama tuelewani? Mbona kama tuelewani?
Nanidanganya nikiwa nadhani ananipenda sana, mikwanja nkamwaga mama, japo soki vile la kuongea mana wakawa ananidanganya ikiwa nadhani ananipenda sana, ona mifedha nkamwaga mama, japo soki vile la kwangu ya mana.